Mimi ndiye MCA hapa ward ya Gatong'ora, na jana asubuhi mwendo wa saa 12 kuliweza watu kutoka mbali wakakuja hapa, wakawa na kusanyiko hapa chini, alafu wakaletwa hapa. Waliingia hapa na power source na mapanga, na walianza na hizi miti mnaona zote zimekatakatwa na ziko chini. Alafu baadaye wengine waliweza kuingia upande ule, sababu buzi zinakuanga upande ule. Walichukua buzi takriban buzi 1000. Zingine zilikuwa zinachinjiwa hapa kwa hii barabara, zingine zikabebwa, zingine walikuwa wanauza 600, 1000, 800, na ikafanyika hivyo. Na mimi niseme kama kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi hapa ya kwamba hiyo ni tendo la kinyama. Hatujawahi kushuhudia kitu kama hiyo katika hii kijiji yetu ya Gatong'ora, na hatutarajii hivi karibuni kuona mambo kama haya. Kama tungejua kutakuwa na kitu kama hiyo, sisi tungefanya vile tungeweza kufanya, sababu leo ni kwa Mama Ngina, kesho ni kwa mwingine. Na mimi ningetaka kusema hivi, wakati mzee Kibaki alichukua hatamu za uongozi, mimi niliona kitendo ya mtu ambaye ako na humanity. Aliweza kutoa title ya ile shamba ya Moi pale Kibera, na wakati ule waziri wa ardhi alikuwa Kimunya. Title ikatolewa na akapewa Moi, sababu hata wakati alikuwa anatoka hakuwa na title ya hiyo shamba. Hii shamba ni ya mzee hayati Jomo Kenyatta. Moi alilinda miaka 24, Kibaki akakuja akalinda, Uhuru. Tungetaka kuona serikali yetu ikilinda mali ya wananchi. Katika sheria yetu tuko na mambo ya protection of properties in life. Tusiende hiyo njia ya kuonyesha watu ati unaweza kuingia kwa mwingine, uibe buzi, uibe ng'ombe, ama uingie kwa shamba yake ufanye uharibifu wa aina kama hii.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.